Huenda ndoto ya kuwa daktari na mwanasheria siku za usoni kwa wanafunzi Emilisa Sheroya Wafula na Feizin Simuya wa Simiyu wanaosomea katika shule ya msingi ya Mupeli mjini Bungoma kukosa kuafikiwa. Hii ni baada ya wanafunzi hao waliopata alama ya 64 na 62 mtawalia kukosa karo ya kujiunga na gredi ya 10 katika shule ya upili ya wasichana ya Cardinal Otunga, kwani wamelazimika kurudia gredi ya 9 kutokana na uchochole, huku wanafunzi wa gredi ya 10 wakiendelea kuripoti shuleni. Wanafunzi hao wanasema kuwa hawana karo ya kuendeleza masomo yao katika shule ya upili, wakihoji kuwa juhudi zao zimefeli kufikia viongozi wao.
Lakini sina wa kunipeleka, hatuna lolote yani. Nilikuwa na ndoto ya kukuwa lawyer, lakini sasa naona ndoto yangu ikififia.
Nilikuwa mwanafunzi kwa hii shule na nikapita mtihani vizuri, nikaitwa Cardinal, lakini mama yangu venye tunaishi sisi peke yetu na yeye, na mimi nimeitwa Cardinal na sioni kama anaweza kunisaidia. Sasa naomba kama kuna mtu mwenye anaweza nisaidia aweze kunisaidia.
Naishi na mama yangu. Baba yangu alitoka last year, hadi leo mimi sijai muona kwa maisha yangu. Ndio maana nilikuwa naomba kama kuna mtu yote ako na msaada akaweze tu kunisaidia niweze kujiunga na shule ya sekondari, nikaendeleshe masomo yangu na nikaweze kufaulu katika maisha. Lengo langu lilikuwa pia mimi kukuwa rubani.
Our two best learners came to school in the morning and they went straight to grade 9, they wanted to repeat the class despite the fact that they really performed well. They are supposed to join a Cardinal Otunga Senior School, that is a cluster 1 school. So it was a sad situation. We were unable to calm the girls down. When we turned them away, they could not go. That is why we are appealing to well-wishers to help fund the education of these girls.
Shughuli za masomo zimetatizika kwa muda katika shule ya msingi na upili.